Bongo Trendy TV.
Yes, mimi naitwa I am Kasamalo. Leo niko na interview bwana, long time kidogo Maimartha sijagusa naye. Sasa nikasema this time katika jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa jumla kuna mambo mengi ambayo yamejili. Maimartha ndo kama unavyofahamu tena, dada daktari wa ICU anagawa dozi kutwa mara tatu za ICU. Niko naye tena leo katika exclusive interview. Madam Maimartha, vipi, kwema?
Naam.
Shikamoo.
Marahaba, kwema, Mungu mkubwa. Alhamdulillah, tumekutana tena nafurahi.
Sawa.
Naam.
Ubizi umekuwa mwingi, kutafuta habari, kupambania familia. Najua mambo yamekuwa mengi sana. Nimejitahidi kukutafuta ndani ya miezi miwili. This time nimekupata. Ni hali imekuwa ngumu ya nchi, umefanya ubizi ama unapenda kufanya mambo yako yaende katika mlolongo?
Mi nadhani ratiba ya kazi na familia pia, nadhani vikishakutana kidogo inakuwa kizaazaa. Lakini mwisho wa siku hapa ndio Dar es Salaam na sisi ndio wenye mji, sisi ndio watoto wa mjini. Utanikosa mashariki, utanikuta magharibi.
Umekaa pale umetulia.
Pale pale. Naam.
Sawa, vizuri bwana.
Ndio.
Mji una mengi ambayo yanaendelea, lakini sometimes mnapokea comments kwenye ICU kwamba mnapata wapi hizi taarifa, mnapata wapi hizi kodi ambazo wengine wanaamini ni private, yani maisha ya mtu binafsi, lakini ICU jambo wanalo.
Ndio. Ndio.
Kuna watu ambao huwaga wanapenyezea katika watu ambao wanazunguka wale watu huwaga ni sosi wenu.
Unajua kuishi na watu ni kazi sana, na kuishi na watu usijionyeshe wazi kwamba unataka kujua habari zake. Kwanza unamtanguliza Mungu kwenye kila jambo, lazima umtangulize Mungu. Alafu pili, you have to play smart. Unapomwonyesha mtu kwamba una shida ya habari yake, anaweza akaweka vizingiti, ukashindwa kupata habari zake. Lakini kikubwa unafungua mianya, unakuwa mtu wa watu, mtu wa kunyimi neno, ndugu yangu. Kikubwa ukishalipata, je, unalichunguza? Binafsi sisi kama tulivyo madaktari watatu, maneno huwa tunayachunguza, tunafanyia utafiti kindaki ndaki, na ndio maana tumeitwa madaktari. Kwa hiyo mwisho wa siku mpaka tunakuja kumfikia mwenyewe, tunakuwa tayari tumepata uhakika. Na yako mengi, mengine tumeyamezea, mengine tumeyatangaza, na mengine pia watu wataendelea kuyasikia kwa sababu hii ndio ICU ile.
Ndio.
ICU ipo ile.
Okay.
Ndio.
Sawa, vizuri.
Ndio.
Ulishawahi kujiuliza baada ya kusikia kwamba Diamond anakuja na ndege, kama imekuwa ni story ambayo imeishia katikati, haina mwendelezo, na pale ICU mna mtu ambaye ni mshikaji na familia ya WCB, japokuwa kwenye kiapo chenu cha ICU kwamba mtatekeleza uwajibikaji wenu bila kupendelea mtu yoyote.
Ndio. Kabisa.
Diamond vipi, ndege zake zipo kweli ama ilikuwa ni story ya ukubwa wa brand yake?
Mimi nadhani Diamond katika mawazo yake anawaza kuwa na ndege. Katika mawazo yake anawaza kumiliki ndege. Na anaonekana ana moyo huo. Na binafsi nimtakie kila laheri aimiliki hiyo helikopta, lakini utaratibu sio wa kitoto. Ndege kuitua hapa nchini sio ya kitoto. Kwa sababu nasikia kuna wakati alikuwa anafanya research where he can park ndege yake, na sehemu ya kupaki ndege yake alielekezwa maeneo fulani, maeneo ya airport, akaambiwa kwamba unatakiwa ulipie kwa kila siku. Na hali ya muziki wa Bongo Flava unaijua, na hali ya muziki wa kuchukua show zake kama unavyoona. Kwa hiyo nadhani akaona kuna mahali atakwama, ila anaonekana ana moyo, ana hari, which is nice kwa Bongo industry, Bongo Flava industry is very nice. Ila mitihani kama hii unapotaka kufanya jambo ipo. Yeah. Lakini ndege bado. Na si unajua kuna wakati walishasema kabisa tukutane airport, ilikuwa ndo inatua. Lakini nadhani kutokana na taratibu itapaki wapi, itakuwaje na hivi, ikashindikana.
Do.
Issue ilikuwa maparking, unaambiwa kwa siku pesa za kutosha kupaki pale airport.
Mtu kama mimi naweza nikabadilisha maisha hiyo pesa.
Tena sio yani inahesabiwa kwa kila siku, uwe umeinyanyua, iwe imepaa au haijapaa, kila siku unatakiwa uache mshiko bado. Sasa Zuchu hajalipwa, hajalabata na Zuchu, bado Wasafi hawajalipwa, bado Trip zake mbili tatu, bado na yeye hajalabata, bado
Mama Dangote hajachukua pesa.
si unanielewa?
Kawa mtiti kidogo.
Ikawa mtiti kidogo, lakini Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Makampuni yapo jamani, yamsaidie jamani, yampe dili ndefu ndefu aweze kupata pesa. Na sisi tuwe na mwanamuziki ambaye anamiliki helikopta. Itapendeza sana, inakuwa ni historia nyingine mpya nzuri kwenye muziki wa Kitanzania.
Sawa.
Hivyo.
Juzi tulisikia story kutoka kwa miongoni mwa members wa ICU Juma Lokole. Aliapa kabisa kwenye radio, alienda hewani na kwenye katika page yake ya Instagram pia aliapa kwamba Harmonize na Kajala hawako sawa. Akasema kama kweli wako sawa waende live. Kwenye page ya Instagram ya Harmonize alikuwa anashare picha yuko peke yake, yuko Zanzibar, yuko ni jembe ni jembe kwenye birthday ya mwanafamilia.
Si unajua wewe naye ameloa yule dada. Haya, inasemekana ndio ambaye alimgombanisha yeye na Kajala siku mbili tatu hizi, kwa mujibu wa habari nilizozipata. Na kweli walipishana na Kajala, lakini mwisho wa siku kama unavyojua mapenzi, mnagombana leo, kesho mnaelewana. Waligombana kweli katika hali ya kawaida kwa wivu wa Kajala. Na kweli Harmonize alienda na yule binti Zanzibar. Walichokifanya mimi na wewe hatujui, jinsi ambavyo walielewana mimi na wewe hatujui, lakini mwisho wa siku tu ni kwamba mambo yalikuwa oya oya na waligombana kweli, wamekuja kurudiana siku mbili tatu zilizopita. Kwangu mimi na umri wangu na utashi wangu na ustaarabu wangu, sishtuki, kwa sababu kwenye mapenzi, narudia tena, kugombana na kuelewana ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kwani yeye Harmonize ni nani? Au yeye Kajala ni nani? Wao ni binadamu tu.
Wanaume mwambie lawama.
Kikubwa Kajala anatakiwa aangalie alipomkuta Harmonize, alipo sasa na wanapoelekea. Harmonize tayari alikuwa na kiwanda cha muziki Konde Gang. Alikuwa na Chidi, alikuwa na Kili, alikuwa na Ibra, alikuwa na Angela. Mama yake hakuwa anaishi maisha ya taabu, lakini kwa sasa tunaona wazi kabisa maisha ya Harmonize yanakwenda mrama. Nadhani ni wakati muafaka Kajala akae vizuri sana na Harmonize, wajadili walipotoka, walipo sasa na wanakoelekea, kwa sababu haiwezekani, haiwezekani Kili na mwenzie watoke. Haiwezekani leo hii Angela awe katika hali ile. Haiwezekani. Haiwezekani mama yake Harmonize ashindwe kupata yani pesa ya makazi tu, yani imsumbue. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Sisi tulimzoea kumuona mama Harmonize na baba Harmonize wanakuja kumsalimia mtoto wao. Umepata mke, umepata girlfriend, anatakiwa awe kiunganishi. Yaani haiwezekani. Mimi nimeolewa. Mimi ni na mume wangu, na mume wangu pia ana ndugu zake. Mimi ninapomwona mume wangu anataka kutofautiana hata kwa bahati mbaya na ndugu zake, mimi nakuwa kati pale kuwapatanisha. Mimi sichagui makundi. Hiyo ndio kazi ya mke. Ndio maana unaambiwa ukimuona kijana anaharibikiwa, utasikia mke aliyompata sio. Sio, unanielewa? Mke ni kiungo, mke ni kiunganishi. Mke anatakiwa awe wa kwanza kumwambia mista wake, Harmonize, umefanyaje? Tena wanaitana Rajabu. Rajabu, kuna nini? Kakuzi, msamehe. Mke neno samahani ndio linatakiwa limkae mdomoni. Hey, lakini huku tunakoelekea natiwa na wasiwasi sana na Kajala. Nasikia wasiwasi.
Si mjamzito lakini.
Naogopa. Naogopa.
So.
Yaani napatwa na mashaka sana. Sijui wanamke wake ni wa aina gani. Samahani Kajala. Sijui wanamke wako ni wa aina gani. Mwanamke ni mpatanishi, mwanamke ni mtu wa suluhishi, mwanamke ni mtu ambaye hakubali. Kama aliwakuta nipo saba mmekusanyika, basi mwanamke inabidi atengeneze njia au muongezeke, muwe 14 mkusanyike vizuri. Lakini ukiona mlikuwa saba mmekusanyika, kaingia mwanamke mmebaki wawili, kaeni chini mtafakari, mali ya mtu inaliwa.
Mjiulize. Ujinga inama fikirie mali yako yaliwa.
Yani Inasikitisha sana, inasikitisha sana kuwaondoa wanamuziki ambao tayari walikuwa kwenye platform, kuwaondoa au kuwasimamisha wanamuziki ambao tayari walikuwa kwenye platform. Na kuna hali ambayo haipendezi na hali ambayo nadhani kama Harmonize ananisikia anajua kabisa mimi huwa nina nia njema sana na yeye, na wanamuziki wengi wanajua kabisa kwamba mimi huwa nina nia njema na wao. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye yuko smart kichwani, kama akinisikiliza atajua mimi namaanisha nini. Na way forward, kitu gani ninamshauri Harmonize, kitu gani ninamshauri Kajala? Kajala, kusanya familia kama ulivyoikuta familia ya Konde Gang, ikusanye tena upya kama ulivyoikuta, ikusanye. Kama umemkuta Rajabu yuko na mama yake vizuri, mama yake na maisha mazuri na babake, wakusanye waendelee kuwa na maisha mazuri. Hiyo ndo kazi ya mwanamke. Kama umemkuta Angela yuko na maendeleo mazuri, wako na Harmonize, basi fanya hivyo. Hayo ama niseme hiyo ndio kazi ya mwanamke. Kazi ya mwanamke sio kugombanisha watu. Kazi ya mwanamke sio watu wa kukurukakara. Na sijui hii hulka anaipata wapi Kajala. Kajala ni binti mpole sana. Mimi huwa napenda kumuita cha upole. Mpole mno, mtaratibu, mkimya. Pengine labda ni wivu wa mapenzi. Na kwa nini? Kwa nini afike huko? Eh? Na wanaume wa Kiafrika tunawajua. Hawatosheki na mwanamke mmoja. Kwa nini? Kwamba Kajala hajapata mwanamke mtu mzima wa kumwambia? Mimi ndo nakwambia hapa Kajala, hem, tuliza akili yako. Kwa sababu mwisho wa siku unaonekana wewe ndio mbaya kila mahali. Kajala anaonekana mbaya kila mahali, kila kona Kajala anaonekana mbaya. Na ukipiga mahesabu uongo. Uongo.
Lakini wanasema Kajala mjamzito bwana.
Mimi sijui kama katika hali kama hii ujauzito unaweza ukaingia.
Au umri wake hauruhusu.
Umri unaruhusu. Kajala bado mdogo yule, hana ukubwa huo.
40 na.
Even though
Ujauzito na umri wake unajua.
una umri wake, lakini yule bado. Mimi I am very honest woman. Anaweza akapata ujauzito. Yeah, lakini katika hali kama hiyo, mikiki mikiki yote hii ni ngumu, ni ngumu. Yeah.
Bongo Trendy TV.